Kunako duru za kimataifa, bado mzozo mkubwa kati ya Hezbollah pamoja na Israel unazidi kuwa mkubwa, ambapo Hezbollah imeripoti mapigano ya mpakani mwa wanajeshi wa Israel, na kimsingi habari kubwa kwa sasa ni kwamba Hezbollah inasema iliwavizia wanajeshi wa Israel kwa kifaa cha kulipua usiku kucha wakati wakijaribu kuelekea katika mji wa Brida karibu na mpaka wa Israel na Lebanon upande wa mashariki. Vilevile Hezbollah inasema ilirudisha nyuma kikosi cha Israel kilichojaribu kuingia katika eneo la Lebanon karibu na pwani ya magharibi mwa Lebanon. Wakati huo huo, jeshi la Israel linasema kuwa limenasa makombora mawili yaliyorushwa kutoka Lebanon asubuhi ya leo kuelekea maeneo ya Kamel na Menash kusini mwa mji wa bandari wa Haifa. Ving'ora vya mashambulizi ya anga pia vilisikika katika mji wa Kaisaria ulioko kwenye pwani ya kati ya Haifa na Tel Aviv. Siku ya Jumanne, Israel ilisema iligundua roketi 180 zilizorushwa kutoka Lebanon, huku baadhi ya maeneo 100 yalilengwa katika eneo la Haifa. Mengi yalinaswa, lakini mengine yalifika kwenye vitongoji vya Kiryat Yam na Kiryat Motzkin. So bado mambo yanazidi kuwa mazito. Niandikie maoni yako chini ya video hii. Hizi ni duru za kimataifa. Mimi naitwa Jimson Natson na hii ni Clouds.